Elizabeth Lema kutoka CORNWELL, Tanzania. Mimi ni naturopathic, maana yake ni daktari anayefanya tiba kwa njia za asili, sio katika energy ya mwili, mfumo wa nafsi, roho na mwili unaofanya kazi, kwa sababu mwanadamu ni nafsi, roho na mwili, sio mwili peke yake. Kwa hiyo unapotoa tiba lazima ujue energy ya mwili inavyofanya kazi, inavyo flow. Na yes, kwa naturopathic doctor anaangalia mwili kwa ujumla na anautibu kutokea ndani kuja nje na sio kutokea nje kwenda ndani. Kwa hiyo kabla ya kujua kuangalia dalili, unaangalia chanzo cha tatizo. Na leo nitapenda kuzungumzia kuhusu mwisho wa mwaka na sherehe mbalimbali zinazoendelea na maisha yetu na mifumo ya maisha. Unajua viko vitu vya msingi vya kujua wakati unapoendelea kusherehekea sherehe za Christmas na mwaka mpya. Unakula nini? Unafanyaje majumuisho yako, yani unashirikiana vipi na wengine? Unaenda kwenye mikutano ya aina gani? Unafanya party za mifumo gani? Zina impact vipi afya yako, lakini pia afya yako ya akili, yani emotion. Na hichi ni kipindi ambacho vijana wanachukua muda mwingi kwenye kusherehekea na kufurahia, na pia watu wengi wanajisahau kwamba baada ya hizi sikukuu kuna maisha yanaendelea. Kitu cha kwanza, hakikisha unachokula kinasaidia au kinajenga afya yako. Hakikisha kila unachokula kinajenga afya yako. Usile kwa sababu tu ni sherehe, kula kwa sababu afya yako ndio inahitaji hicho unachokula. Nimekuwa naangalia video mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, nikakutana na kijana anakunywa pombe kali ya spirit, sitahitaji jina, lakini ni kali. Ni ile pombe ambayo watu wanasema wanakunywa kwa toti, yani unapima toti moja alafu unaweka ndio unakunywa, huwezi kunywa zaidi. Lakini mwenzangu amechukua ile chupa ni kama ya lita 1, akawa anaimimina anakunywa. Kifupi ni kwamba nadhani yule kijana sidhani kama yuko hai, na kama yuko hai nadhani atakuwa amepata damage kubwa haswa ya ini na figo, kwa sababu ile kitu inaenda kuchoma mwili wake. Lakini nafikiri ni katika ujinga, let me call ujinga na kutokutambua jinsi mambo yanafanyika, kufanya vile na sio kufanya show, na nadhani walikuwa wanafanya ili wafanye recording za video na clip na nini. Ile ni kosa kubwa kiafya, na imenisikitisha kwa sababu nina wasiwasi kama yule kijana atakuwa yuko hai, kwa sababu ile clip nilivyoiangalia nilijua hii sio, na walionyesha somehow baada ya dakika chache baada ya kunywa kwamba alikuwa ameisha kabisa. Na nilikuwa naangalia sehemu za comment, watu wengi wanafikiri kama ninavyofikiri kwamba hakupona. Yeah. Sio kila kitu kinachofanyika kinafanyika tu. Ndio maana watu wanaweka lebo na maelekezo jinsi ya kutumia. Kwa hiyo unaposherehekea kuwa na kiasi. Kitu cha pili, usile vyakula ambavyo vinaweza kutengeneza magonjwa. Tunajua kuna magonjwa mengi yanasababishwa na vyakula, yanaitwa magonjwa ya mfumo wa maisha. Kwa hiyo yaani wewe kama umeenda mahali umekuta kuna vyakula zaidi ya tatu, kuna chapati, kuna wali, kuna pilau, kuna ndizi. Hii yote mimi naona ni kitu kimoja. Viazi, chipsi, hii ni chakula kimoja, vyote ni wanga. Kwa hiyo katika ile usije ukala pilau, ukala wali, ukala ndizi, ukala chapati, ukala viazi, ukala chipsi. Yaani hiyo yote umekula kitu hichi kimoja, wanga. Kwa hiyo chagua kama unataka kuchanganya kidogo kidogo au chagua kimoja au viwili ambavyo unafikiri vitachukua nafasi ya wanga. Lakini kitu kingine, matunda na mboga mboga iwe sehemu kubwa ya mlo wako, kwa sababu hivyo ndio vinaenda kukupa madini, vitamin na inaenda kusaidia mwili wako kufanya kazi yake vizuri, digestive system. Kwenye mboga mboga na matunda kuna enzyme, na siku zote matunda yanaliwa kabla ya chakula kikuu. Wenzetu wana starter, wana main food, wana dessert. Na starter inaweza ikawa kitu chochote chepesi, lakini pia ni vizuri ukala matunda kabla hujashiba, ili matunda yaingie kwenye mfumo yafanye kazi yake. Na kama wewe ni mgonjwa, una kisukari, una pressure, una magonjwa mbalimbali, tafadhali sana, chakula kina nafasi kubwa kukusaidia upone au kukufanya uzidi kuugua. Kwa hiyo hakikisha unafuata kanuni na taratibu za chakula. Chakula ni silaha nzuri na ni silaha mbaya. Kwa usisherekee kwa kujisahau. Baada ya sikukuu maisha yanaendelea. Na wenyewe vijana msitengeneze magonjwa kabla ya umri wenu.
Magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa ya figo, magonjwa mengi ya mfumo wa maisha tunayatengeneza na vile tunavyoishi kila siku. Kwa hiyo hakikisha unapoendelea kusherekea haufanyi mambo ambayo yatakuletea madhara baada ya sikukuu. Usije baada ya sikukuu umelala chini. Lakini kitu kingine ambacho kiko nje ya masuala ya afya ambacho ninapenda kukizungumzia, jamani, mnaoendesha magari, mnabeba familia, acheni kuovertake bila kuangalia. Nakutana na magari mengi sana yana overtake kwenye kona. Yaani ninaendesha gari, nikifika kwenye kona mimi ambaye niko kwenye line yangu napunguza speed kwa sababu sijui ni kitu gani kitatokea mbele yangu. Watu wana overtake bila kufikiria, bila kuangalia, bila kusoma alama za barabarani. Tunapoteza jamii yetu sana. Tunapoteza jamii yetu sana. Tafadhali, kabla huja overtake, hakikisha ile eneo linaruhusu ku overtake. Barabara zimewekwa alama vizuri sana. Lakini pia hakikisha spidi unayoendesha ni spidi ambayo ukishika breki inawezekana kushika. Hizi ajali nyingi zinazotokea ni kwa sababu watu wanaendesha magari bila kuwa na akili barabarani kwamba alama za barabarani ni muhimu na spidi inatakiwa iwe ya kiasi. Kuliko usifika unakwenda, bora uchelewe. Tutunze maisha yetu. Tunahitaji watu. Nchi bila watu sio nchi. Aya, mimi nimeongea na nyie kwa ile nafasi na nashukuru kwamba unanifuatilia mpaka hapa. Tafadhali share, subscribe, mpe kila mmoja ambaye anapenda kusikiliza na kujifunza. Kila mmoja ana nafasi ya kujifunza wakati tukiwa hai. Kama una ushauri, tafadhali acha komenti, tuendelee kushare na wengine. Nawapenda sana. Merry Christmas, Happy New Year, enjoy your time, good time with your family, friends and everyone. Thank you.